Yesu.
Hallelujah.
Tushangilie Yesu maana anaweza.
Hallelujah.
Shangilia Yesu maana ametenda.
Hallelujah.
Shangilia Yesu ni kwa ajili ya mwaka wa 2024. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Hallelujah. Yeah.
Mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako umwambie huu ni mwaka wa kubarikiwa.
Huu ni mwaka wa kubarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Shetani apende asipende, lazima ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani apende asipende, lazima urejeshewe katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Maana ni mwaka uliokubalika na Bwana.
Yes.
Maana ni mwaka uliokubalika na Bwana.
Hey.
Sema ni jambo gani? Maana yeye ana masikio, anahitaji kusikia unataka nini na kukutendea wewe. Unaenda kubadilishiwa maisha siku ya leo.
Amen.
Unaenda kubadilishiwa makao yako siku ya leo.
Yes.
Neema ya Bwana Mungu Yesu Kristo itakuwa juu yako.
Amen.
Shetani hana uwezo na hana mamlaka.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inatendeka. Kilio chako kinafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kilio changu kimefika mwisho.
Kilio changu kimefika mwisho.
Haleluya.
Amen.
Waliokupangia njama zao Bwana ametibua. Waliosema haitawezekana, 2024 lazima iwezekane.
Amen.
Maana shetani hana uwezo, shetani hana mamlaka.
Yes. Oh yes.
Ninakutabiria siku ya leo, Bwana akabadilishe maisha yako, Bwana akakupeleke kiwango kingine, maana baraka ni zako.
Amen. Yes.
Haleluya. Waliozoelea kukula baraka zako, waliozoelea kukula pesa zako, 2024 hawana bahati, maana utakula kilicho chako, utakula jasho yako.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Rima kata la bozaya. Adui hana uwezo, adui hana mamlaka, ananyamaza kimya.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, adui yangu atanyamaza kimya, maana mkono wa Bwana u juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia ya kwamba endeni mwambie wale mbweha, nitaponya leo, hata kesho nitaponya, nitahubiri hata kesho kutwa, hizo mapepo zao nitazitoa katika jina la Yesu. Mbweha hana uwezo, walioshika vipawa zako hawana uwezo, hawana nguvu, maana hizo mbweha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tunazikamata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Happy 2024.
Happy 2024.
Happy 2024.
Happy 2024.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuingie kwa ibada ya siku ya leo kwa hizo dakika zimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni mzuri. Haleluya. Uinue mikono yako, ujiunganishe na mbingu, umwambie Bwana akuhudumie. Mwambie Yesu tu akuhudumie siku ya leo. Mwambie Bwana akuhudumie. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu oh inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh inanena mema.
Inanena mema.
Oh inanena mema. Oh inanena mema. Oh inanena mema. Inanena mema.
Hallelujah, Hosanna,
Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna,
Hosanna,
Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna.
Wazee 24
Wainama mbele zako wakisema, takatifu, takatifu ni wewe tu.
Wazee
24 wainama mbele zako wakisema, takatifu, takatifu ni wewe tu.
Hosanna,
Hosanna, Hosanna,
tumwimbie
tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna,
Hosanna,
Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna.
Baba, nakushukuru, nashuka chini ili wewe uinuliwe. Ninajua Bwana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Katikati ya miungu, katikati ya vilima, Baba, sijaona kama wewe. Nakushukuru, nakushukuru mchana wa leo. Asante Bwana kwa kunipa nafasi hata kukanyaga kwa haya madhabahu. Ninajua Jehova sio kawaida, imegharimu mkono wako. Sijaichukulia kana kwamba ni kawaida tu kupanda mahali hapa, bali Bwana nasema asante kwa kunipa nafasi. Asante kwa kunipa nafasi, ni kwa ajili ya wateule wako. Chochote nitakacho nena Mfalme, wacha kiwe kimetoka kwako. Usikubali Bwana nikanene na mwili na damu, bali Bwana Roho wako Mtakatifu akanene. Asante Nisi, asante Jehova. Ninakamata kila roho yote ya mpinga Kristo maeneo haya. Ninazusha kila ufalme wa Wajemi maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya confusion Bwana, kila roho yote ya kufunga neno, kila roho yote inaweza tawala kinyume nawe, tunaitawala katika jina la Yesu. Tunaitawala na damu iliyomwagika msalabani. Ninafunga vioo vya waganga, ninazipasua pasua katika jina la Yesu. Chochote wanaweza kuwa wanatumia hata baharini kumonta ibada ya siku ya leo, ninatuma upofu kwa kambi ya shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninaomba Bwana ukazingire mahali hapa. Naomba Bwana ukazingire na moto wa Roho Mtakatifu. Naomba Baba ukaondoe confusion kwa watoto. Ondoa vilio, roho ya kutangatanga ninakukamata, roho ya kusumbua ninakukamata katika jina la Yesu. Baba ni asante, wewe ni Mungu. Wacha ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba nikishukuru.
Amen.
Amen. Tupigie praise team makofi.
Hallelujah.
Tunapoenda kukaa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Prophetess Anna, nimeokoka, nampenda Yesu na ninachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana ni kwa ajili yako kwa kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Pia tuombee wale wameenda kutafuta mashule. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda wapate na watoto wapate mashule katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani tumelala? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo niko na neno jema juu ya maisha yako. Niko na neno jema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambayo ukiamini itabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Kuna watu ambao Mungu anaenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa changu cha ujumbe wa leo, pursuing our destiny. Pursuing our destiny. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama kufuatilia nini? Hatima yako ama haki yako. Pursuing your destiny ama our destiny. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu kufuatilia hatima yetu ama kufuatilia destiny yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufuatilie destiny zetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ephesians chapter 2 verse 10 ama Waefeso. Ephesians 2 verse 10 inasema nini?
Inasema maana tu kazi yake,
Inasema hivi: maana tu kazi yake
tuliumbwa katika Kristo Yesu,
tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema
tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
ambao tokea mwanzo Mungu alitengeneza ili tuenende nayo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Amen. Maana tu kazi yake
Maana tu kazi ya Mungu
tuliumbwa katika Kristo Yesu,
tuliumbwa katika Yesu Kristo,
tutende matendo mema
tutende matendo mema
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
ambao tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu awali Mungu alitutengeneza, sisi ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho kama Wakristo tumesahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuumba ili ufanye kazi yake. Mungu amekuumba ili usaidie wengine. Mungu amekuumba ili usimame na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo kuna vitu kadhaa ambazo shetani ametuibia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatima yako shetani ameiba. Haleluya. Hauna mwelekeo, haujui uende wapi, haujui urudi wapi, haujui umkimbilie nani, maana dunia imegeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo niko na neno jema juu ya maisha yako. Chochote ambacho shetani alikunyang'anya tutakifuatilia katika jina la Yesu.
Amen.
Hatima yako ilikuwa ni gani? Hatima yako ilikuwa nini kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tufuatilie hatima yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shetani anaogopa sana ni kwa ajili ya wale watu, Bwana Yesu asifiwe, wanataka kumtumikia Mungu ama wamejitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anauoga. Shetani hata kufikia siku ya leo, maana Mungu ametia uoga ndani yake katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyesema atakuogopesha, hiyo uoga itarudi kwake katika jina la Yesu.
Oh yes, amen.
Unaogopa nini siku ya leo? Hatima yako lazima ufikie katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ana furaha na wale watu wanataka kumtumikia Mungu. Haleluya. Shetani ana furaha, mali yako ameshikwa na shoko, maana wewe Mungu amekuinua na ni lazima ufikie hatima yako katika jina la Yesu. Si hatima ya wanadamu, ni hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanakuja kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anauoga.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali alikuwa amekuzika. Kuna mahali alikuwa amekuchimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya destiny yako ninakutabiria siku ya leo ukaifikie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tuliumbwa na Mungu kukuwa maprofesa. Kuna wengine uliumbwa na Mungu ukuwe tajiri, lakini sababu shetani aliona destiny yako akaificha. Lakini siku ya leo ninaifichua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chenye ulikuwa unataka kukua, enda ukue katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ako na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu ambao wana imani ama wako na imani ya kupursue destiny zao. Bwana Yesu asifiwe. Ana wivu maana anajua ya kwamba utafuatilia kilicho chako. Haleluya. Ni nini yako imeibiwa na shetani? Lazima leo tufuatilie katika jina la Yesu, maana shetani hana uwezo, shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka. Kilicho chako lazima tukifuatilie katika jina la Yesu. Hata kama alisema hii mwaka hautafaulu, na kutabiria tuko Januari, mwaka ugali mbichi, chochote shetani amekuibia, destiny yako lazima irudishwe katika jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako umuulize destiny yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. What is your destiny? Iko wapi? Ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anafuatilia. Lazima tufuatilie, tukamate destiny zetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikukamata, kazi yako ni kumangamanga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikukamata, kazi yako ni masengenyo. Shetani amekukamata, kazi yako ni nini? Haleluya. Kuroga kila usiku. Lakini siku ya leo lazima Mungu akurejeshe destiny yako. Destiny yako sio ya kukopa, destiny yako sio ya kuombaomba, destiny yako ni ya kupeana katika jina la Yesu. Kuna watu wanaenda kubarikiwa maana destiny yako siku ya leo inarejeshwa katika jina la Yesu. Kuna mtu ako mahali anasema hii kiti nimekalia ilikuwa yako na amekalia. Ninakutabiria siku ya leo akaamukie hiyo kiti, ukalie destiny yako. Hallelujah, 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 hallelujah. We are going to pursue our destiny katika jina la Yesu.
Amen.
We are going to pursue our jobs, our marriage in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Shetani hana uwezo, lazima ufuatilie na utapoteza chochote katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waliosema hautapata ni nani? Waliosema hautaendesha gari ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Waliosema hautajenga nyumba Nairobi ni nani? We are going to pursue our destiny. Shetani apende asipende, tunafuatilia, tunafuatilia katika jina la Yesu. Fuatilia kazi yako, fuatilia mume wako, fuatilia hiyo biashara. Rima kata la bozaya, ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliacha kufuatilia. Haujielewi. Hujui wewe ni malenge, haujui wewe ni ngwashe, haujui wewe ni nduma. Maana shetani aliangalia kanyota kalipokuwa kanatoka, akakamata, akasema huyu maisha yake itakuwa ni ya kuchanganyikiwa. Akatakuwa huyu akipeleka pesa kwa akaunti hii wiki, next week anafuatilia. We are going to pursue our destiny katika jina la Yesu. Lazima ufuatilie hatima yako. Haleluya. Maana Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema shetani akiona watu wenye wako determined, Bwana Yesu asifiwe, kupursue their destiny, anashikangwa na wivu. Na mimi natangazia huyo mchawi na mganga wa pale kwenu, kuanzia dakika hii waanze kutetemeka katika jina la Yesu. Tunakuja katika jina la Yesu. Tunakuja katika jina la Yesu. Rima kata la bozaya, chochote walinena, tunakuja mahali walizika destiny yako, tunaingoa katika jina la Yesu. Haijalishi walificha makaburini, haijalishi walificha milimani, tunakuja. We are pursuing in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Anze kutetemeka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anataka watu ambao, haleluya, shetani hutaka watu ambao wataitisha gari. Bwana Yesu asifiwe. Wataitisha nyumba. Haleluya. Akurushie kadogo tu, uache kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akupatie Prado, usahau kuamka saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Akurushie kamfupa, usahau Mungu. Akupatie ploti mzuri, uanze kusema huku kuna joto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaanza kusema kuna joto, unatoka nje ya uwepo wa Mungu na Roho wa Mungu anakuondokea. Maana shetani alitaka tu tamani kidogo atakupatia, lakini wacha nikwambie, usikubali kupanguza gari wakati watu wako kanisani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanaenda kuongezewa cheo mahali hapa. Usijionyeshane, usishinde ukiangalia simu yako, usishinde ukiuliza ni saa ngapi. Ninaangalia simu maana ninajua wanaweza nipigia anytime, na kanisa niko una unabii juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe ni manager. Haleluya. Wacha nikwambie, hiyo ni sosa, baraka inakuja. Hiyo ni sosa, baraka inakuja. Hiyo ni sosa, tumikia Mungu. Haleluya. Ukiambiwa na Asha songa, maana unalipwa kama mshahara ya 10,000 hauwezi songa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ka 10,000 ni sosa. Baraka ziko nyuma. Baraka zinakuja. Baraka zinakuja. Haleluya. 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 Usiangalie hiyo nyumba umehamia. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia Mungu. Fuatilia Mungu. Maana hiyo ni sosa. Nyumba yako inakuja. Maana siku ya leo tunafuatilia hatima yetu. Unajua kuna watu hapa, Mungu akikupatia gari, ambia mwenzako gari, hautakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utasema niko na appointment na mechanic. Ameniambia nipeleke gari yangu. Sunday inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata kazi. Mimi ni director. Wacha nikuambie kitu moja. Hiyo ni kionjo. Mungu alinituma niseme hiyo ni kionjo. Kuna watu wanakuja kubarikiwa. Kuna watu wanakuja kubarikiwa. Kuna watu unarejeshewa cheo chako. Bwana Yesu asifiwe. Usipatiwe cheo, haleluya, umsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua siku ya leo tukitoka mahali hapa tunafuatilia hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unafuatilia kilicho chako, na ninafuatilia leo. Nitakinyakua na nitakurudishia katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Utapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua shetani hutuliza watu na vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, shetani amekutuliza na nini? Amen. Umepata tu pesa, ulikuwa unalala kanisani uliacha. Bwana Yesu asifiwe. Umepata tu pesa, ulikuwa unakuja mapema unapanguza kanisa umeacha. Wacha nikwambie, Mungu amenituma nikwambie, hiyo ni kionjo. Baraka ziko nyuma. Baraka zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari sio yako, analeta gari. Hiyo nyumba si yako, analeta nyumba. Hiyo biashara sio yako, analeta biashara. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha kuridhika na hicho kidogo. Unajua shetani anajuanga akikupatia hicho kidogo utaridhika. Wacha kuridhika na hicho kidogo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda ushago Disemba kama vile tulikuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunachinjanga ng'ombe, unachinja mbuzi, unachinja kondoo, unachinja nguruwe, unachinja kuku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mbwa ikikuja hapo karibu, unaifanyanga nini? Unaifukuza ama unaitupianga mfupa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaitupianga mfupa ili iondoke.
Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunabaki na nini? Na nyama. Unaipea mfupa, umbwa yeye inajipatia shughuli. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio shetani, Bwana Yesu asifiwe, uwinda watu wa Mungu. Tuko wengi wenye tumewindwa. Hivyo ndivyo shetani alikunyang'anya baraka zako. Hivyo ndivyo shetani alikunyang'anya furaha ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Umetupiwa mfupa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa tu kamfupa. Haleluya. Unafikiria umekuwa president. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mfupa, fuatilia nyama. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mifupa, fuatilia nyama. Haleluya. Wacha kudanganywa na kitu kidogo na shetani. Fuatilia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo umbwa ingekuwa na akili, ingefuatilia nyama, haingekimbia na mfupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba kama kanisa uanze kufuatilia hatima yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wachungaji wengine mtu akifikisha watu 300, 200, Bwana Yesu asifiwe, anaanza kubebwa na kiti, anaanza kubebwa na watu, maana akikanyaga hii dunia iko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, mtu akimpeleka mbali, Bwana Yesu asifiwe, hata kumsalimia inakuwa ni ngumu, hata kumuona inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ninalea, wakati Mungu anakuinua, usiinue kiwango, jaribu kunyenyekea, maana tumeitwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaitwa kwa ajili ya magari. Unapata wale wako na magari, wale wako na makanisa wamejenga permanent, waliacha hata kuomba, wanataka aingie saa 6, saa 6:30 amalize. Huyo sio Mungu. Wacheni tufuatilie Mungu, maana baraka zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia zile background zenye tumetoka, zile familia zenye tumetoka, wengine hawakupata opportunity ya kusoma, wengine hamkuishi maisha mazuri, lakini kwa boma yenu kuna mtu mmoja ambaye Mungu alichagua, ambaye amebeba baraka zenu, ambaye ni wewe. Ninakuomba siku ya leo, fuatilia baraka za familia yako, fuatilia baraka katika jina la Yesu, fuatilia hatima ya familia yako, maana Roho wa Mungu ako juu yako. Fuatilia urudishe hizo ng'ombe, fuatilia urudishe hiyo biashara, fuatilia urudishe hizo vipawa, fuatilia urejeshe hiyo utajiri, maana wewe umechaguliwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipata mama yako akiishi kwa nyumba ya rumu mbili, Bwana Yesu asifiwe, badala ya kumuongezea karumu moja, unamwambia mama, acha nikutengenezee. Usitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba destiny ya familia yako na ni lazima uwakomboe katika jina la Yesu. Lazima ukomboe hao walevi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kwako utaanza kuheshimika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine kama umebeba hatima ya familia, hata huwezi ongelesha ndugu yako, hata hamwezi share. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amekupatia tu kwa utajiri kadogo. Ambia mwenzako hiyo ni kionjo. Ukinyenyekea baraka zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wanaenda kubarikiwa mpaka ushangae. Ukinyenyekea, hicho chenye umeona, hiyo kazi umesema hapa, hiyo ni kionjo. Mungu atakupatia breakthrough. Utaingia kwa kila ofisi bila hofu, maana Baba yako wa mbinguni amenena na inatendeka. Angalia mwenzako umuulize unafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ndio utakuwa unashindia kusema unaongezwa mshahara na uongezwi? Haleluya. Kwani wewe ndio utakuwa ukikatwa ile pesa ya Ruto ya nyumba, halafu ukikatwa wewe haunanga kitu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mshahara ni kionjo. Mambo makubwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Tunafuatilia destiny zetu katika jina la Yesu. Tunafuatilia hatima yetu. Ulikuwa umepanga, ulikuwa umeplani utakuwa nani? Naonanga watoto, unauliza mtoto unataka kukua nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi ulikuwa unataka kukua nani na saa hii uko nani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako ulikuwa unataka kukua nani? Na anasema saa hii ako nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tufuatilie destiny zetu. Mali ziliibiwa zirejeshwe katika jina la Yesu. Mali walikufunga ufunguliwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alimpatia ruhusa kwa maisha yako? Hebu uliza mwenzako, nani alimpatia huyo mchawi nafasi kwa maisha yangu? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliacha kufuatilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu usahau kuomba. Uliacha kuomba. Pesa uko nazo, kazi uko nazo, uko nayo, uko na everything. Sasa utaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umeacha kufanya vitu za Mungu, hapo ndio unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kama kanisa, nataka kama wewe, jirudie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa asubuhi akatuambia, yeye alisema hata waioleka sababu ya zile mambo alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati destiny imeibiwa, hakuna kitu huwa kinakukubali. Kila kitu huwa kinayumba yumba. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, hakuna kitu inakujanga kwa maisha yako kikiwa sawa. Kila kitu kinakujanga kinayumba yumba, kinayumba yumba, unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nakuitishia roho ya ujasiri. Roho iliyo ndani yangu ifanye kazi juu yako. Usichoke na usiogope. Fuatilia upate hatima yako katika jina la Yesu. Mungu anakukutanisha kule kwa biashara, unakutana na matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupatia hiyo opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Waambie niko hapa, nimeokoka, nampenda Yesu na ninataka kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia na utapata hiyo kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Fuatilia baraka zako na utazipokea katika jina la Yesu. Fuatilia hatima yako. Wacha kuchoka, wacha kunungunika, fuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanamke akiwa mjamzito apatangi mimba leo alafu anazaa kesho, ama inakuanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Unafuatilia siku ya kwanza, ya pili, mpaka mwezi wa 9, umeambiwa tarehe 10, unafuatilia mpaka tarehe 10 upate baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine ukifuatilia siku 2, siku 3, umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulipata umaskini na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ukibarikiwa tu kidogo unasema Mungu amefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umelelewa kwa umasikini, unapata tu kagari kadogo. Haleluya. Unasema umefika. Haujafika. Fuatilia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ziko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa anakupanguza viatu. Mungu alikuwa anakupanguza vumbi na hako kagari. Gari inakuja. Mungu alikuwa anakupanguza vumbi na hiyo ofisi. Ofisi inakuja. Atakukutanisha na wakubwa. Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinipea hii message jana nilikuwa nasema, kumbe wakati Mungu alinipatia kagari ananipanguza vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Gari inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vizuri zinakuja. Lakini ukifuatilia Mungu, ukifanya mapenzi ya Mungu, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee wa Filipi, Philippians 3:12 to 14. Injili ambayo shetani anaogopa watu wasikie ni injili ya kuvunja mipaka, madhabahu na kuondoa vizuizi ambavyo huzuilia watu kufika kwa hatima zao.
Bwana Yesu asifiwe. Hii injili nakupea siku ya leo ya kufuatilia hatima yako. Shetani anaiogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakuambia siku ya leo na ninakuhakikishia lazima tutavunja hizo mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutavunja hayo maagano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mipaka lazima ipasuke katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha kufika, huyo ni Paulo. Aha.
au nimekwisha kuwa mkamilifu.
Au nimekwisha kukuwa mkamilifu.
La, bali nakaza mwendo
La. Bali nakaza mwendo
ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema anakaza mwendo ili aweze kulishika lile ambalo amewekewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakaza mwendo ukienda wapi? Unakaza mwendo ukitafuta nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Aha, endelea.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba
ya kwamba nimekwisha kushika,
nimekwisha kushika,
ila natenda neno moja tu,
ila natenda neno moja tu,
nikisahau yaliyo nyuma.
nikisahau. Haleluya.
Amen.
Nikisahau yaliyo nyuma. Ukisahau yote uliopitia, tunafuatilia hatima yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikumbuke yale umepitia kule nyuma. Usikumbuke ile kazi ulisimamishwa. Tunaifuatilia na Mungu anakupatia kazi ingine.
Amen.
Katika jina la Yesu. Kuna maadui jioni ya leo, Mungu anaenda kuwaaibisha katika jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwekea vitina kwa hiyo kampuni, walionena maneno mabaya juu ya maisha yako, Mungu ataenda kukipindua katika jina la Yesu. Alionena mabaya juu yako ataanza kunena mema, ataanza kunena mema, ataanza kushuhudia wema wako.
Yes. Hallelujah.
Aliyekuharibia jina kwa bosi wako anaenda kuanza kuongea mema, atapeana uzuri wako. Maana kuanzia leo tunafuatilia na tunapokea kilicho chetu.
Amen.
Aha.
Nikiyachuchumia yaliyo mbele, yaliyo mbele.
Nikiyachuchumia yaliyo mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ni kuzuri. Pigia Yesu makofi. Huko mbele ni kuzuri.
Hallelujah.
Baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu hazina mipaka. Kabla tufike mwezi wa 3 wa 4, kuna watu watakuwa wanaitwa mabilionea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sitabiri tu, nitabiri.
Amen.
Ninatabiri maana naona ikiwezekana katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mungu sio mwanadamu anene uongo. Chochote Mungu ananena, anafuatilia, anatimiza. Utaitwa bilionea.
Amen.
Waliokudharau, waliokuwa wameficha destiny zako, watakuja wakuulize, ulifanya nini?
Amen. Yes.
Ulienda wapi? Nataka kwenda pamoja na wewe, maana wataona matunda.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mwenzako umwambie wataona matunda.
Wataona matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakaimba wimbo wakasema, kando ya mito ya Babeli tulipoketi, tulipoitazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utatazama kwa furaha, maana uteka umeisha katika jina la Yesu.
Amen.
Uteka umeisha katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote waliokupangia Baba amekipangua.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watakuona ukiwa mtu mwingine, watakuona umebadilika.
Yes.
Rima kata la bozaya, maana umeendea hatima yako. Haijalishi walichimba makaburi wakaingisha, haijalishi walitupa ndani ya bahari, hakuna mahali Mungu hawezi fika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nimesema Paulo akaimba wimbo akasema, mwendo nimeumaliza,
Imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nime. Aha, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo Asifiwe.
Amen.
Lazima ufuatilie hatima yako. Fuatilia masomo yako. Usichoke na kusoma. Ukipata nafasi rudi shule na usome.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata nafasi fungua biashara ingine. Wacha kukaa na moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua imani, fuatilia hatima yako.
Oh, yes.
Kile kidogo Mungu amekubariki nacho, atakipanua, atakipanua katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Angalia mwenzako, mwambie watu wamebarikiwa.
Watu wamebarikiwa.
Na kwa nini wewe hujabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Last year nilitabiri nikasema watu watoke single waende
Two bedroom.
one bedroom. Yaani nakwambia hapo watu wameenda one bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameenda, wewe umebaki single ukifanya nini?
One bedroom.
Ama nitabiri tena? Fedha na dhahabu ni mali yangu. Fedha na dhahabu ni mali yako. Maisha ya aibu Mungu akuondolee.
Amen.
Maisha ya aibu Mungu akuondolee. Na kama umehamia hiyo one bedroom, two bedroom, na kutabiria kama nabii, usiwahi kosa hiyo rent.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Usikose hiyo rent. Pokea katika jina la Yesu. Tutaishi maisha mazuri. Kwani wale wanaishingi maisha ya one bedroom hakuna kupanga laini. Watu wanapanganga laini wakienda kufanya nini?
Kienda.
Kuoga. Mwingine anakuja anakufanyia hivi. Mwingine akipata umeanua nguo anazitupa chini. Anasema hii ni kamba yangu. We are going to our own houses. Tutamiliki manyumba zetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwani wale huwa wanamiliki wanakaanga aje? Hebu jichune. Wanakaanga aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumiliki manyumba zetu. Na hakuna kitu shetani atafanya.
Amen.
Na kama amezoea kukustua, kama amezoea kukuambia ukihama single uende one bedroom, rent haitawahi patikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itapatikana katika jina la Yesu.
Amen.
Itapatikana katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alitolewa hapa tu. Nilitabiri tu watu hawame, watu wanahama. Ilikuwa pipeline. Akatolewa nyumba ya 5,000, akapelekwa nyumba ya 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa hii madhabahu anaongea. Akiongea anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanakungojea urudi hiyo single, waambie wangojee sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku ya leo tunaenda kufuatilia hizo baraka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wenye wanapokeanga baraka wanakaanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, wenye wananunuanga magari kwani wanakaanga? Hawakaangi kama mimi? Si ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu hazinanga majuto. Ukiamini na ufuatilie, shetani hana uwezo na hana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mwaka mununue magari basi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukinunua usikose kuniambia ushuhuda. Hii mwaka Mungu aachilie kibali juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Farao alimwambia Moses, alimwambia Musa, Bwana Yesu asifiwe, enda usacrifice juu ya Mungu wako. Akamwambia wale watu unataka kutoa mahali hapa na wenye unataka kutoa mahali hapa hawatatoka, enda utolee Mungu wako sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Musa akamwangalia Farao. Angalia Farao wako siku ya leo. Angalia mahali unajua Farao wako anatokanga. Akaangalia Farao, akamwambia, wewe hata ukwatu wa ng'ombe hakuna kitu kitabaki kwako katika jina la Yesu. Hata ukwatu, hakuna chochote siku ya leo kitabaki kwa adui yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwangalia Farao. Bwana Yesu asifiwe. Vile nataka leo tuangalie wachawi, tuangalie waganga, Unamwambia hakuna chochote, hata ukwatu wa ng'ombe, hakuna kitu kitabaki kwako. Haleluya. Na wakatoka. Tunaenda kutoka kwa hizo roho za utumwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ufuatilie baraka zako. Haleluya. Ufuatilie hiyo kazi yako. Haleluya.
Amen.
Ufuatilie amani katika maisha yako, maana hata ukwatu hautabaki kwa adui yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shetani hapendi watu ambao wanasema I will pursue my destiny. Hapendi kabisa. Lakini ninamwambia siku ya leo shetani, nisikize, una masikio. We are going to pursue our destiny katika jina la Yesu. Shetani hapendi watu wanasema kama kanisa ya Sword of Hope siku ya leo unafuatilia chochote ambacho kilichokuliwa na shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kufuatilia? Farao anataka bwana yako abaki Misri. Bwana Yesu asifiwe. Farao anataka kazi yako ibaki. Farao anataka utajiri. Hii kanisa tukue na mabilionea katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wale wako Mungu awaongezee double double. Bwana Yesu asifiwe. Siwe ni tajiri kivyako. Usiende kuiba useme mama alisema tutakuwa matajiri. Ngojea. Mungu anakupanguza vumbi. Hiyo kamshahara ya 30,000, kuwa tu mwaminifu kwa Mungu, anakupanguza vumbi, inaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Waliosema itawezekana, nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Ulionewa kwa hiyo ofisi, kuanzia siku ya leo, enda ufike pale kwa mlango na useme, Mungu wa Prophetess Ann nitendee, Mungu wa Prophetess Ann niongoze. Atakuongoza. Utaingia kwa hizo ofisi na utarudishwa katika jina la Yesu. Utaenda na ukalie kiti chako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Mungu, maana chochote Mungu ananena, ukiamini kinatendeka. Unaamini nini na Mungu hii mwaka? Uliza mwenzako, unaamini Mungu akutendee nini hii mwaka? Maana inaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmenotice wale wamekuja niwaombee kwa ajili ya mwaka. Nimekuwa nauliza mtu aje. Kuna kaswali nimekuwa ninauliza kuhusu hii mwaka. Nauliza aje? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiuliza mtu, unataka Mungu akutendee nini hii mwaka? Bwana Yesu asifiwe. Nataka hii mwaka ikuwe ni mwaka tofauti na zile miaka ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukuwe ni mwaka uko tofauti na zile miaka zingine. Chochote Mungu unataka Mungu akutendee, kwa hakika Mungu wa hii madhabahu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubadilishie maisha. Mungu aipe ndoa yako amani. Mungu akupe kibali pale kazini. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu. Taka kufuatilia Mungu, na yeye Mungu atakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paul alikuwa tu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kwa Biblia alikuwa anaitwa spiritual giant. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wanataka kujifananisha na Paulo, lakini Paulo akasema ya kwamba I count myself not to be arrived. Najihesabu mimi mwenyewe sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujifananisha na mimi, na mimi najihesabu kwamba sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kwa neno alikuwa anaitwa spiritual giant, lakini bado hajafika kwa baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufuatilie hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufuatilie destiny zetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema watu wakibarikiwa kidogo wanakaa kuwa, Bwana Yesu asifiwe, wameridhika. Wakati Mungu anaenda kukubariki, usikae kama uko kwa comfort zone ama umeridhika. Jaribu kufuatilia Mungu na chochote Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chochote Mungu amenena atakutendea. Tukifuatilia kama kanisa tutapata katika jina la Yesu.